Kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na neema zake ambazo zimetuwezesha leo hii kuwepo katika eneo hili kushuhudia kukabidhiwa kwa mkandarasi atakayeenda kuchimba visima kwa ajili ya miundombinu ya umwagiliaji katika kata zetu mbili. Niwashukuru watumishi wenzangu pamoja nanyi wakulima na wananchi mbalimbali kwa namna tunavyoshirikiana. Ushirikiano wenu ndio umeweza kufikia malengo haya. Pamoja na dhamira nzuri ya serikali ya awamu ya sita chini ya mpango wa ustahimilivu wa mfumo wa chakula Tanzania, tungekosa ushirikiano wenu tusingeweza kufanikisha malengo haya. Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inatekeleza zoezi la uchimbaji wa visima kwa ajili ya umwagiliaji katika mashamba ya wakulima wadogo ili kuongeza uzalishaji wa mazao na pato la mkulima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, katika mkoa wetu tuna misimu miwili ya mvua. Inaanza mwezi wa 10 mpaka Januari, inakatika mwezi wa pili mpaka mwezi Mei tunakuwa na msimu tena wa mvua. Lakini serikali ya awamu ya sita imeona ipo haja ya kuwa na kilimo cha uhakika. Tena kilimo hichi cha uhakika kwa wakulima wadogo wadogo. Leo hii tunaenda kulima, tunaenda kupata hekari 80 ambazo zitawezesha wakulima wadogo wadogo kuweza kulima mwaka mzima. Tutaongeza kipato chetu kupitia mradi huu. Ni wasihi sana tutumie fursa hii kuongeza uzalishaji. Tulime mazao ya chakula, lakini tulime mazao ya biashara na tulime mboga mboga.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa utegemezi wa kilimo kinachotegemea mvua pekee umesababisha tija na uzalishaji mdogo wa mazao. Kwa hiyo umuhimu wa mkoa wetu wa Geita kutegemea kilimo cha umwagiliaji ndiyo suluhisho la kumhakikishia mkulima kilimo cha uhakika ili kuongeza uzalishaji wa mazao. Ndugu mgeni rasmi, utekelezaji wa mradi wa uchimbaji wa visima na uwekaji wa mifumo ya umwagiliaji katika halmashauri kupitia programu ya mifumo himilivu ya chakula nchini. Mradi huu ulizingatia mambo yafuatayo. Kisima kimoja ambacho tutaenda kukichimba kitahudumia ekari 40, kisima kimoja. Na uwezo wa kisima na mfumo wa umwagiliaji, uwezo wa pampu ambazo tutazifunga ni lita 10,000 kwa saa moja. Uwezo wa tanki la kuhifadhia maji ambayo tutapampu kutoka kwenye kisima ni lita 20,000, na matumizi ya pampu yatakuwa ni masaa 8 ambako tutatakiwa kujaza kama mara 4 kwenye lile tanki. Jumla ya maji yatakayovunwa ni lita 80,000 na jumla ya eneo litakalomwagiliwa kwa siku ni ekari 8. Wilaya ya Bukombe mkoani Geita ni moja kati ya wilaya ambazo zinatarajiwa kuchimbiwa visima viwili katika vijiji vya Iyogelo pamoja na Bulama kama walivyotangulia kusema.
Halmashauri ya wilaya Bukombe tumepokea miradi hii miwili kwa furaha kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu tunaona tunakwenda sasa kunufaika na miradi hii ya kilimo cha umwagiliaji.
Tunakwenda kwenye miradi ambayo ni ya kisasa ya umwagiliaji, na mimi naona ni hatua kubwa tunayokwenda kuifuata. Mabadiliko makubwa ya kilimo yataonekana. Kilimo hichi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kitatusaidia sana kuweza kuwatoa wananchi wetu kwenye kilimo cha kubahatisha.
Mradi huu ni mradi mkubwa, ni mradi mzuri utakaonufaisha vizazi na vizazi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba ufikishe salamu hizi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Iyogelo tuna furaha na tuko tayari kwa utekelezaji wa mradi huu mkubwa wa umwagiliaji.